Hi guys, hi my people, welcome back to our YouTube channel, to our mimi, yeye na nyinyi. Karibuni sana kwa channel. We pole, hii weekend nimekuwa busy kidogo. Mbona sijaweka mshene huko? Ni vile my mdakumet hayuko. Imagine guys, wacha niwape mshene ya Hadasa. Hadasa aliamka tu asubuhi. Huyu kijana wake wa madafu akamtext akasema, "Mama, I miss you." Hadasa ni nani? Anything for you baba. Tunaamka tu hivi asubuhi, Hadasa ananiambia, unajua jioni nafaa nikuwe Mombasani. Namwambia kuna emergency, anasema hapana. Oh, naenda kuona sister yangu, na vile najua vizuri sister Hadasa ako MKU. Huwa na chat na yeye. So sister Hadasa ako huko, lakini Hadasa akaniambia enda kuona sister. Mimi ni nani nikatae ameenda kuona sister wa madafu. So as we speak sahi Hadasa ako Mombasa, alienda kuona sister wa madafu. Sister wa madafu in bracket. Aki Hadasa nakwambia, ukifika hivi sahi na kuangalia hii mwezi inaisha isha. Ukifika hivi nione uniitishi pad. I'll kill you, I'll kill you, you know that. But alienda home. Anyway guys, we msikaleme sana. Alienda kuona sister yake Mombasa kidogo, asalimie mam, alafu arudi. Unajua ni vile nimekaa na Hadasa, tumezoeana sana, sikutaka aende. Kamwambia lakini enda usalimie mamu na sister. So hata ilikuwa arudi next week, lakini nimemwambia my friend, if I'm not seeing you here tomorrow, natuma DCI Mombasa. Ama natuma DCI ama si kutuma DCI. Naweza amka leo nikukatie gari ya kurudi leo na utarudi nikiamua. But I miss her so much. She is my bestie. Oh my God, that lady always keep me company. Mshene udaku. Mkiwa na udaku huko online kananishare. Kama sasa hivi anajua aka kamama kameanza kuchoka. Yeye ndiye analeta mshene. So alituacha kwa Gumansion, mimi na Fani Jack na watu wengine. So kama sasa hivi tungekuwa tunaenda kutafuta mboga na Hadasa, tunaenda kutafuta mboga hizo nyanya nini. Juu most of the time nikiendanga nao maybe mahali kuna watu wengi hivi, kanashuka kanaenda juu kanajuanga kubargain. Hadasa kwa kubargain, nakwambia msichana Mswahili ule. Anasemanga hapana, la hasha. Nyanya moja 10, mi nikiuziwa moja mbao. So ni kazuri.
Unachukua.
Oh my God. Mtu wangu wa madafu, you have a nice girl. Lakini sitakubali umuoe. Saa hii cheza cheza tu na yeye. Mimi ndo ndamchagulia mtu. So tunaenda saa hii kutafuta vifaa za kupikia, nyanya, kitunguu. Tuzunguke kidogo. Imagine ndio nimeamka saa hii nimeamka saa 6 nikakunywa chai saa 7. Naenda nizunguke kidogo nikuje tena nikule. Nikaekae hivi director anakuja tu shoot tena nikule. Nikaekae hivi saa 10 nikunywe tena chai. Nikaekae hivi jioni tena nikule. Sasa ndio
Unajua unafaa kuwa unatembea mguu.
Kutembea mguu saa but saa zifuri si sana.
Unafanya fanya mazoezi. Unafanya fanya mazoezi.
Saa zifuri. Woi, kutembea na hema. Saa hii nimerealize hata kupanda stairs yenyewe ni ngumu. We, ndahamia downstairs. Badi wazaliwa wakikuwa wakubwa wenyewe watahamia juu. We, kukaa huko juu saa hii alafu nashuka hivyo stairs. Kwanza kupandanga jioni kama nimeshiba. Ni stress. So tunaenda. Fani yake ndiye ana reverse gari. By pole pole tu anakuwa driver. Sasa hivi anajua ku reverse. So juu tuko unajua ku reverse.
Mimi najua kuendesha gari. Najua kuendesha gari.
Ujui, sema tu haujui, unajua ku reverse pole pole alafu mimi nashikilia.
Si nilikwambia nyumbani mimi hata kama kwetu haiko, hata kama kwetu haiko, za majirani huko na mabeshte zangu.
Utakuwa wa kwanza kununua gari kwenu. Sema amen.
Amen.
Nimekubariki. Utakuwa wa kwanza kununua gari. Gari natakanga unajifunza kama sasa hivi una reverse.
Lakini si unajua kitu ngumu kwa gari ni kureverse.
Na hiyo ndio unafanya hivi reverse, mimi niichukulie hapo. So ana reverse guys.
Key iko wapi?
Uko nayo, you have it.
Sawa.
Nimekupea?
Let me show them my tactics.
Reverse. Huyu ni kamjanja huyu. Ndiye yako kamtu ketu kana reverse. Saya rudi. Kijana rudi pole pole. Woi, this is my baby. Rudi rudi ango. Fungua yako kioo jamani. Fungua hata kioo tuone ni wewe. Demu yako ajue ni wewe unaendesha. Haya.
Ati?
Nimesema fungua kioo at least demu yako aone.
Si, mimi najua kuendesha gari.
Ule mkamba alikuambia aki mimi I don't do men without car. Tumkunywe na hii.
Tunaanza na hii ya nani ya mili.
Haya, reverse. Reverse. Anaiva, anaiva, pole pole tu. Rudi. Kijana, uchunge tu hapo nyuma.
I'm seeing. Sinaangalia kwa side mirror.
Dereva.
Hey. Angona kwambia chunga usigware gari yangu we. Hii side. Ngoja, hii side ndio naogopanga. Straight. Hii side iko sawa.
Milly, Milly unanishuku juu mimi ni kadere.
Ah, good boy. Congratulations new driver. Yeah.
Wacha tungoje basi.
Yeah, inakuanga, sikia. Unaona ukiwa kwa straight road kama hii. Wewe mwenye unaijoin una give way. Kama sasa unampea anapita.
Nimempea time akapaa.
Eh, si time una give way, inaitwa give way. Yes. So guys, wacha sisi tuende tununue shopping ya nyumba kidogo. Guys, tuko tunaenda kutembea ushago. Hii Nairobi hakuna maisha uslavu kama ya ushago.
Eh bana. Alafu inakuwa si mbali sana na town. Ukitaka tu kufika town unafika.
Kuna mtu imagine ushago yake ni 30 bob to town. Alafu kuna sisi watu wa Sekendu 12 hours.
Unaingia basi ya Mbukinya. Unalala, unaamka.
Yaani unaenda saa 1 usiku unafika saa 1 asubuhi. Ala. Nyanya ni ya 200.
So mbili.
Ehe.
Kitunguu ya 100.
Hey, bebako. Hey, jamani, acha nibebe. Kauchovu haka jamani. Yeah guys, hizi ndio hazikukuwa. Kitunguu na nyanya. Avocado, me I love avocado in every food.
Imagine yaka 40.
40.
Pamoja.
Eh, saizi unajua kama si season yake. We. Acha nipumzike kidogo. Hey, Mungu. This journey. Eh. Yeah. So tumefika guys. Tunataka kuprepare lunch. Tukisha prepare lunch tukule. Tungoje director akuje to shoot. But niko sawa, niko poa. Nimeona ni sikulangi miwa mingi sana. Ndio niliona miwa imetoka Kisii akasema, ah, demu wa Facebook. Punguza miwa sana nini mtoto. Sikulangi miwa sana, ni ile nikiwa na appetite. Tunapata kwa wiki mara mbili, mara moja na kulako kamiwa. Napenda miwa lakini sipendi sukari. Juu chai yangu siwekangi sukari sana sana. Huyo alikataa sukari. Huenda ni boy ama ni dem. Craving zake ni funny funny. Githeri, ndizi, avocado, rice, nyama ndiye alikataa kabisa. Kababa ama kamama, just give me body. Ninaoneshe kidogo. Nipe mafurumbanya mtoto wangu. Ziwachilie, ziachilie sasa. It is right time wewe pia unifanyie favor. But tuko sawa. Thank you so much for the advice. You know I have many female friend. Huwa naangalia comment zenu. Mi ni mgeni kwa hii channel. Nikawaambia ukiona mahali maybe napotea kidogo ama sifanyi sawa nini ama kitu nahitaji, just guide me. Naandika tu kwa message hapo, fanya hii na hii, usitumie hii na hii, anapunguza. Otherwise my people, I love you so much. Wacha sisi tuende tukule. See you next time.
Kula ama tupike kwanza.
Mi niko na food ready. Niko na chai, niko na rice, ndizi, niko na mandazi, niko na sambusa.
Na haka katoto kanakula.
Kanakula jamani, kako sasa kanaunda mazgwembe, kaanza kushuti mpira tufu. Mi niko ready na food. Food yangu inakuanga always ready. Oh my God. Najua hata saa hii nani anashangaa huyu msichana hajarudi akule, naenda kukula. Asipokula atakuwa na wasiwasi sana. So let me go and eat and okay, nilikuwa nimesahau to my fans wenye wako Gulf countries. Nawaombea sana. Hope mko safe, mkuwe salama. Hii itapita tu. Hii mambo inafanyika huko, tunaomba tu Mungu msifikiwe. Juu tunajua wengi ni mategemeo kwa mafamilia, familia zenyu zinawahitaji. At least tunawaombea. Ukienda huko urudi safe. Kama saa hii tunaweka kwa maombi. Mimi mwenyewe nawaombea, Mama Kijacho anawaombea jamani, mkuwe safe, isiwa affect. Na Mungu wa amani atawabariki. Amen. Nimechoka.
Kuongea 2 minutes ushachoka.
Eh, kuongea 2 minutes nishachoka. This journey is not for the weak. Eh, hii ni for the strong. Leo jioni tutaenda tutembee tembee.
Mguu.
Nianze zoezi.
Nafaa ujifunze kutembea. Unajua umezoea gari sana. Hata ukisimama hapa 2 minutes.
Hata wewe sasa hivi ukijifunza gari, unajua sasa nikipata emergency, nyinyi ndio tu mtanisaidia. Wewe kama hujui gari, Adasa hajui gari.
Mimi najua.
Nani atanipeleka mbio mbio maternity Ni kesi mtoto atake kukuja nje saa hii.
Waulize. Tutapigia director.
Eh, so lazima mjifunze kudrive. Mkishajua kudrive, my emergency nini, pap, gari ndio tunatoka.
So guys, tuonane next
time.